Okay, swali la kwanza naomba anaambie mimi, kwa mimi sijui nini maana ya kusujudu kuweka kile kibao. Ndio swali langu la kwanza. Swali la pili,
Kwa nini mnasujudi juu ya udongo au kibao? Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli Muhammad wa ali, ilikuwa hakuna mabusati wala vikalio vya aina yoyote katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa Waislamu wakisujudu uso unagusa mchanga moja kwa moja, unagusa ardhi moja kwa moja. Abu Sa'id al-Khudri, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, asema ilikuwa siku za mvua mvua ikinyesha, msikiti wa Mtume ulikuwa umeezekwa lokali tu, makuti makuti tu ya mtende yameegeshwa egeshwa. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yalikuwa yanaingia. Asema siku za mvua ilikuwa tukiswali tukisujudi, kunna nara athara tini wal mai fil jabha. Mtu akishasujudu ilikuwa katika uso wake anaona athari mchanga mchanga, kwa sababu uso wake aliweka juu ya nini? Ardhi. Na kufanya vile si kwa maana kwamba hakukuwa na mabusati wakati ule, walikuwa na mabusati ya aina yao, kulikuwa na vikalio, lakini ile ilikuwa ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa nini uso watakiwa usujudu juu ya ardhi moja kwa moja? Kwa sababu hakuna sehemu ambayo binadamu anaiheshimu anaitukuza kuliko uso wake katika viungo vyote. Ukiwa watembea barabarani, likija vumbi, kitu cha kwanza unafuta mkono au unafuta uso? Kwanza unapangusa uso, kwamba ndio kitu ambacho umekiheshimu umekitukuza zaidi. Sasa katika swala ambayo ni almiraju ila Allah, ni safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile sehemu ambayo wewe waitukuza zaidi yatakiwa uiweke chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi tunaposwali hata tukiweka busati, lakini pale ambapo tunasujudu ni lazima pawe ni kitu cha, iwe ni ardhi, udongo au kitu kinachotokana na ardhi, ima udongo au mti, kibao, jani la mti ambalo haliliwi, jani la mchicha au matembere halifai, jani ambalo si chakula, unaruhusiwa kulisujudia. Haina maana nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Si kama wanavyosema kwamba sisi tuabudu huu udongo, la, si kweli kabisa. Kwa sababu kwani mtu unachokiabudu ndo wakiwekea uso juu yake? Kile ambacho wakiabudu ndo wakiwekea uso. Kwa mantiki hiyo anayeswali uso wake akauweka juu ya busati, aabudu busati maana yake. Ikiwa tutakwenda kwa kanuni hiyo, kama wanavyosema watu wa falsafa, hukmu al-amthali fima yajuzu wala yajuzu wahidun. Ikiwa mimi nikiweka uso kwenye turba, kwenye udongo, na abudu turba, na wewe ukiweka uso kwenye jamvi au kwenye busati au kwenye chochote, na wewe abudu busati. Kwa nini hukumu ije kwangu tu? Sijui tumeelewana hapa.
Kwa hiyo haina maana nyingine yote zaidi ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa akisujudu juu ya ardhi yenyewe na sio juu ya kitu kingine. Na kuna riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi imefanywa kwangu mimi ni mahali pa kusujudia, masjidan, mahali pa kusujudia, wa tahuran, na kitu cha kujitaharishia. Kwa hiyo ni kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.